Na idara maalum za SMZ imewasisitiza askari wa kikosi cha kuzuia magendo KMKM na viongozi kusimamia nidhamu ya kikosi na jamii ili kuimarisha utulivu na usalama wa nchi. Tujiunge na Ummul Kulthum Abdallah.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mikidadi Mbaruku Mzee amefahamisha hayo katika ufungaji wa kozi kwa askari wapya wa mafunzo ya awali kwa mwaka 2023. Amesema hatua hiyo itasaidia serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi kupitia vikosi hivyo kwa kuwalinda raia na mali zao.
Jeshi lolote lile, liwe ndani ya nchi, liwe nje ya nchi, iwe KMKM, iwe kikosi kingine chochote, identity kubwa ya kukitambua hiki ni kikosi, identity kubwa ya kumtambua huyu ni askari ni nidhamu. Na nidhamu usionyeshe tu mbele ya komodoo, nidhamu usionyeshe tu ukiwa ndani ya makambi ya KMKM, nidhamu uonyeshe hata kwenye makazi yako, nidhamu uonyeshe hata kwenye familia yako.
Mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri amewasisitiza askari hao kuwa wawajibikaji na kusimamia majukumu yao waliopangiwa, ambapo kikosi hicho kitaendelea kudhibiti hali ya usalama baharini, hasa ya uingizaji na utoaji wa magendo nchini.
Kila mmoja anapewa nafasi yake awajibike kulingana na nafasi yake, na hili kwa KMKM tunaendelea kulitendea haki na tutalisimamia kwa muda wetu wote.
Akisoma ripoti ya chuo hicho, mkuu wa chuo Kamanda Omar Ali Musa amesema lengo la mafunzo hayo ni kutoa askari walio bora na wakakamavu. Hivyo chuo kinasimamia nidhamu kwa wanafunzi ili kuwa imara, na kusema kuwa wanafunzi hao wamepata mafunzo mbalimbali ya vitendo ambayo yatawezesha kuwa wafanisi katika majukumu yao.
Lengo la chuo ni kutoa askari walio bora, ikiwemo ubora wa tabia na vitendo. Hivyo chuo kimeliweka suala la nidhamu kuwa ni kipaumbele chake na kufanikiwa kwa hilo. Ni faraja kubwa kwa wanafunzi hao walioonyesha nidhamu ya hali ya juu katika kipindi chote walichokuwepo hapa chuoni Kibwengo.
Akisoma risala katika hafla hiyo, C1 Abedi Hamis Daudi amesema kozi hiyo ina mafanikio mbalimbali waliyopata, lakini bado kuna baadhi ya matatizo yanayowakabili ambayo yanarudisha nyuma maendeleo na juhudi walizozianzisha.
Kuna changamoto mbalimbali, nazo ni nyumba za walimu, mahanga ya wanafunzi yanahitaji marekebisho pamoja na vyoo, maji safi ya kunywa na kufanyia shughuli nyingine, usafiri kwa ajili ya walimu ili wazidi kufanya kazi kwa juhudi na uzalendo mkubwa.
Katika hafla hiyo ya ufungaji wa kozi kwa askari wapya ya mafunzo ya awali kwa mwaka 2023, jumla ya wanafunzi 30 wamehitimu mafunzo mbalimbali. Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani Kamanda Michael Deleli kutoka Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani amewataka madereva kuacha kutumia